Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, guys, and I hope you are also good wherever you are, guys. Guys, tulisema saa hii ni msimu wa baridi, baridi huku inatumaliza. And so, guys, I'm so happy today. I'm so happy. I'm so happy. Hata kama naenda kusema kitu yenye inaleta huzuni, but on my side, I'm so happy na mtaweza kujua kwa nini niko na furaha hivi. Kitu ya kwanza nimeona Senior Dave pale ametushtua na headline yake akatuambia imetubidi turudi kwa Ocean after taking Elvis from the hospital. Hiyo inamaanisha nini? Walikuwa wameshampeleka hospitali lakini imebidi warudi kwa Ocean tena. Mpaka mimi nilikuwa nashtuka nashindwa ni nini kimeendelea, but nikajua that maybe wamerudi sababu tuliambiwa mambo na uchawi haitakangi hospitali, inatakanga maombi, so wanaweza kuwa wamejimix, but nikiangalia naona ni kutoka wanatoka, guys. So headline ya Senior Dave sometimes huwa inatupiga na mshangao na butwa. And so guys, niko hapa nikijua that Elvis is going to recover, na niseme that today, guys, I was reading a verse from the Bible, from the book of Isaiah 41:10 yenye ilikuwa inasema ati tusishtuke wala tusibabaike, kwa kuwa Mungu yu pamoja nasi, kwa kuwa Mungu ametushika mkono na ataweza kutupigania. Wale ambao wanaopigana nasi, Mungu ataweza kutupigania, atazidi kutuongeza nguvu ndio tuweze kushinda hizi vita zote. Tukiteremka hapo chini, anarudia tu the same, anatuambia tusishtuke wala tusibabaike, kwa kuwa wale ambao wanaopigana nasi hatawainukia, atapigana na wao, na dakika ya mwisho they are coming to get ashamed. So what I can say is, maadui wenye wanapigana na Elvis, wenye wanapigana na Senior Dave, Mungu anaambia Senior Dave leo that asishtuke wala asibabaike, kwa kuwa Mungu yu pamoja naye. Sababu hii kazi ambayo Senior Dave anafanya, hii kazi sio yeye alijipea na sio yeye halileta hizi vitu zenye tunaona tu zikiendelea. Hangeweza kusanitize watu kule nje na asipatane nazo, lakini alianza kutoka pale. Tunajua alikuwa anaokoa bibi yake na Tom, aliokoa Anita Dave wake, aliokoa watu wengi sana in that process, aliokoa watoto wengi sana in that process, na hiyo kitu ndio tunaona inaenda ikibebana mpaka saa hii. Guys, ukijaribu kufikiria venye Mungu anafanyanga kazi, sisi binadamu hatuwezi elewa. Hatuwezi elewa sababu labda in all this what is happening, ama in all this from where it is started, tukiangalia kwenye ilianza kwa akina Jeremy, kwa akina Tom, kwa akina Dolo, all those things. Venye Mungu anafanyanga kazi, nimekuja kurealize that sisi binadamu hatuwezi elewa. Mm? Sisi binadamu hatuwezi jua njia za Mungu. Ni kumwambia tu aguide kwenye tunapitia ndio tuweze kupitia njia ambazo zitaweza kumfurahisha. Labda all this ilikuwa inakuja ndio mtu kama Jeremy haweze kuokolewa kutoka kwa uchawi, ndio mtu kama Tom aweze kuokolewa kutoka kwa kukidnap watoto na kufanya ile mambo yenye alikuwa anafanya. Labda all this it was happening ndio Tom aweze kuokolewa. Labda all this inafanyika. Let you see guys, unaona hata hii situation sasa Elvis hako. Labda Elvis kukuja kuchukuliwa kwa Elvis, kuna mtu mwingine ataokolewa katika kile kikundi. Katika kile kikundi ambacho kilikuwa kimemkidnapu wachawi nini nini. Labda Mungu anataka Elvis achukuliwe atumike huko, ndio wakati Elvis atakuwa anaokolewa kutoka kule, Mungu aweze kumuokoa mtu mwingine mmoja kutoka kule, so that those people will be ashamed. God will make a way. God will make something happen which will make those people feel that they are ashamed. Hata labda mwenye ataokolewa kule, hata labda sio huyu mwanamke, labda Mungu kuna mtu wako pale anafanya uchawi, na Mungu akiangalia naona huyu mtu hafai kufanya uchawi, anafaa kuwa akifanya kazi yako akue. That is the reason as to why Elvis anachukuliwa, Elvis anapitia haya yote. Na kama kuna kitu inafaa kutimia ama kuna mtu anafaa kuokolewa, ni lazima kwanza aokolewe ndio Elvis aweze kurecover. So some things, that's why I'm saying mambo ingine venye Mungu huwa anafanya kazi sisi hatuwezi elewa. Na Mungu venye tunasikianga that Mungu hutengeneza njia pasipo njia.
Mungu hutengeneza njia kwa giza. Mungu huweka mwangaza mahali kuna giza. Ni such kind of things. Hizo vitu zenye tunaona zikitendeka kwa Senior Dave zinatendeka kuonyesha Mungu anaweza weka mwangaza kwenye kuna giza. Labda kuna mtu ako huko kwa hiyo uganga anasumbua hii kitu yote. Labda kuna mtu Mungu anataka kuokoa, that why Elvis anasumbuka hivi ndio aweze kuendea yule mtu, lakini bado hawajamfikia. Na labda after wamechukua Elvis ataweza kujileta tena. Ni lazima ikuwe wanazunguka hivi vyote kukiwa na kitu Mungu anataka kufanya. Tusikuwe tu tunaona mambo ingine inafanyika sababu ati ni shetani. Tusikuwe tunaona mambo ingine inafanyika juu shetani aweze kuonyeshana that kuna kitu anaweza fanya. Mambo ingine kwa ushetani inafanyikanga ndio Mungu wetu na yeye aweze kujidhihirisha, ndio Mungu wetu na yeye aweze kuonyeshana nguvu zake, ndio Mungu wetu na yeye aweze kutuonyesha namna ambavyo anavyotupigania, ndio Mungu wetu na yeye atuonyeshe that anatushikanga mkono kwenye tunaangalianga tunaona that tuko mwisho, that tumeshindwa. You guys, I can remember hii kesi ya Elvis, wale watu wengi ambao waliangalia Senior Dave, Senior Dave hakuwa anataka kwenda. Senior Dave roho yake ilikuwa inakataa. Kuna kitu ilikuwa inamwambia enda, usiende. Na ukumbuke Elvis ni director wa Senior Dave. So sijui kwa nini Senior Dave alikuwa anaona ugumu. I think ameingiwa na uoga pia. Lakini Mungu na yeye anasema usishtuke wala usiogope. Usibabaike kwa kuwa niko pamoja na wewe. Kwa kuwa nitakuongeza nguvu, ndio maadui wako wale ambao wanaopigana na wewe, they will get to be shamed. They will be ashamed. So Senior Dave ufai kushtuka. Senior Dave, ukiangalia kale kasafari ambako umeendanisha na huyu Mungu, ukijaribu kuangalia zile tule tujia tule tumashimo umeweza kuingizwa na maadui na Mungu amekutoa, ufai kushtuka wala kuogopa. Instead unafaa kukua jasiri, ukijua hauko peke yako, uko na Mungu anakupigania, uko na Mungu anakuongoza, uko na Mungu anakuonyesha kuwa ako pamoja na wewe. Senior Dave, umeingia kwa himaya za mailuminati, umeingia kwa wachawi ndani. Kumbuka kwenye mlikuwa na DCI Mark. Kumbuka ndio Jeremy akuje kuokoka. Mlikuwa kwake ndani, mkiwa pale mkijifanya that mnataka usaidizi mkienda kuokoa Chambe. So ulikuwa kwa himaya ya mashetani ndani. Kumbuka mkienda kushika huyu mwenye alikuja kuokoka juzi, yule mwenye walikuwa wa Illuminati wakashikwa, mlikuwa kwa himaya za Illuminati ndani. So hii ya Elvis, this is just but a shadow. This is something small before God. According to vyenye mimi nimepitia mambo ya Senior Dave na nikaona hii ni kitu kidogo. Hii ni kitu kidogo sana mbele za Mungu. Na nimesema labda haja ya Mungu si Elvis ateseke. Na mimi najua Elvis atapona. Elvis hata hiyo tumbo si mgonjwa. But maybe labda kuna mtu, labda Mungu ako na haja na mtu pale. Ama labda kuna kitu Mungu anataka kufunza Senior Dave, kufunza watu wake that Mungu amemshika mkono, that Mungu anampigania. Mnaona venye hiyo boat, venye guys, venye nimeangalia nikaona venye pastor anazidi kuomba, ndio nayo ile boat inafanya nini? Inatingika kwa maji, na ndivyo maji inaendelea kuwa mengi hadi Senior Dave anaogopa. Lakini kumbuka pia wafuasi wa Mungu wakati walikuwa wanaenda wakiwa kwa bahari, katikati kulikuja upepo ambao ulikuwa mkubwa sana, lakini Yesu mwana wa Mungu alikuwa amelala kidogo. Alikuwa amelala kidogo, lakini wakati ule upepo ulikuja ukakaa ni kama boti inapepea kwa maji, na wakamwambia aamke. Lakini wakati aliamka aliwauliza, faith yenu imeenda wapi? Faith yenu mumepeleka wapi? So Senior Dave, have faith in God. Have faith in God. Angalia Chambe venye anaomba. Senior Dave, wakati unaona hiyo maji, unafaa kuwa pale sasa ukiomba msaidiane na huyu pastor.
Si kupiga nduru, ondoa uoga. Kwa hii safari yako unafaa uondoe uoga, Senior Dave. Unafaa ujue that hii mambo yenye unafanya haufai kuwa na uoga hata kidogo. Unafaa ukuwe jasiri kama jeshi. Wakati mwanajeshi anaendanga kupigana, anaendanga kupigana akijua it either ni shida ama ni sidane, but I'm going to win the war. Senior Dave, unafaa ukuwe mjasiri kama jeshi. Jasiri kama jeshi, na ndio uweze kukua ukifanya kazi yako bila uoga wala bila kubabaika. Yesu Mungu anatuambia tusibabaike kwa kuwa hako pamoja nasi na ametushika mkono. Guys, I was reading that verse just now. It is in Isaiah 41:10. Inaongea vizuri sana. So wakati nimepitia hivyo, then nikaingia YouTube nikaona this is what is happening to Senior Dave. So maybe hii verse inaongelelea Senior Dave na group yake. Waache kuogopa. Stop fearing. God is with you. Stop fearing. Mungu ako pamoja nanyi, amewashika mkono na anasema atawaongeza nguvu ndio muweze kupigana hiyo vita. So pray God. Wakati zinakuja, mwambie Mungu tuongeze nguvu. Hivyo tu. And you are going to win the battle. Elvis is going to recover very soon. Tumesema si mgonjwa. Elvis si mgonjwa. Elvis ni mfanyikazi wa Mungu na Mungu hawezi akamwachilia. Hawezi hata kidogo. Hata hawezi inama tu hivi hata dakika moja akiona mtoto wake ako mahali anateseka. We pray for quick recovery to Elvis. Hiyo tumbo Mungu aguze na anene, hamguze na mkono wake wa uponyaji ndio aweze kupokea uponyaji. Mungu tu amguze na mkono wake mwenye nguvu, sababu tunajua madaktari ni kutibu tu wanatibu, lakini uponyaji unatokanga kwa Bwana. Uponyaji unatokanga kwa Mungu. So we believe that Elvis is going to recover. Elvis atapona, si mgonjwa. Ngai nĩegũtambarũkia guoko gwake kwa ũhonio na nĩnjũĩ nĩekũhona. Guys, let me end this video there. Nawapenda sana tena zaidi. And guys, thank you so much. Tufikisheni 1000. Anaona saizi tumefika 800. Guys, nikijua tulikuwa 150. Saizi tuko 800. Tusonge tukisonganga tufikishe 1000, guys, and I will really really appreciate. Nitawa appreciate sana guys. Thank you so much. Nawapenda sana. Tuzidi kubarikiwa. Be blessed. I love you so much guys. Tuzidi kuombeana, tuzidi kuombea kina Senior Dave. For now we can only pray for them. Thank you so much guys. Nawapenda sana. Bye. Let us meet to the next video. I love you guys.